Online TV, elimu ni nuru.
Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi awjadana min al-adam wa ansha'ana khalqan min ba'di khalq, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana 'alaykum raqiba. Wa yaqulu jalla wa ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wassalam: man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad waqa'a ala shatri dini falyattaqi Allaha fi shatri al-baqi. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotupatia neema nyingi sana, aliposema wama bikum min ni'matin fa min Allah, chochote mulonacho cha neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kudhibiti. Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema aliyotupa katika ulimwengu baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam, akatolewa katika ubavu wake mama Hawa, ambaye Adam ni dhakari na Hawa ni untha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kwamba huyu ni mwanamume atahitaji awe na mwanamke. Mwanamume mkono wake wa pili ni mwanamke, ndo akamuumba mama Hawa na akawaozesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu mbele mbili, ameumba ardhi na mbingu, moto na pepo, na ameumba dhakari wa untha. Khalaqa.
Zawjaini dhakari wal untha. Na yeye Mwenyezi Mungu ndo ajua zaidi kwa nini ameumba mwanamume na mwanamke. Mwenyezi Mungu ajua zaidi, yeye ndo ametuumba. Aujadana min al-adam, Mwenyezi Mungu ametutoa, ametuumba, ametuleta baada ya kwamba tulikuwa hatujulikani, kulikuwa hakuna kiumbe kinaitwa insani. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha jambo katika maisha yetu isipokuwa ametuelekeza na ametuongoza kupitia mitume wake mitukufu. Kila jambo Mwenyezi Mungu ametuongoza, ametufahamisha kupitia mitume yake. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuongoza ni mtu atakikana mwanamume amuoe mwanamke ndiyo iwe halali yake. Mwanamke hawezi kuwa halali yako wala mwanamume hawezi kuwa halali ya mwanamke mpaka waoane. Kuna mambo waweza kufanyiwa nyumbani, waweza kupikiwa na dada yako, waweza kufuliwa na nti yako, lakini kuna matamanio. Sisi wanaume tumeumbwa na matamanio, shahawat. Matamanio gani? Matamanio ya kula na kuhitaji mwanamke. Sasa haya matamanio tutatekeleza vipi? Kuna njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni. Njia ya kutekeleza matamanio mwanamume ni kuoa. Njia nyingine yote inakuwa ni haramu, ni madhambi yufka. Hakuna njia nyingine, hakuna boyfriend na girlfriend katika Uislamu. Hayo mambo ni mambo ya kimagharibi, mambo ya sheitania, mambo ya kishetani. Tujuane, tuelewane, tufahamiane, kisha tuoane. La, nani? Sheitani. Sheitani yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kazi yake sheitani ni kualika watu kuwapeleka katika moto wa sa'ir. Sasa ilipoonekana kwamba mwanamume atahitaji awe na mwanamke na mwanamke atahitaji awe na mwanamume, sharti ipatikane kitu aitwa an-nikah, ndoa. Bila nikah inakuwa zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, musikaribie zina. Licha kwamba mtu azini, kulikaribia ile zina, kusalimia mwanamke kwa kwamba ni ajnabi yako, kuteka naye, kupeana mikono, huko ni kukaribia zina. Azina yurithu alfaqra, zina urithi nini? Ufukara. Na ndoa huleta utajiri. Wa Mafukara Mwenyezi Mungu atawapatia utajiri. Wangapi ambao kwamba walikuwa maskini, lakini baada ya kuoana Mungu akawafungulia. Alikuwa hana kazi akapata kazi, alikuwa hana nyumba akapata nyumba. Na ni wangapi ambao kwamba walikuwa na mali na utajiri, lakini kupitia zina wakafukarika. Subhanallah. Waman asdaqu min Allahi qila, hakuna mkweli zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko hakuna. Mwenyezi Mungu mambo yake ni guarantee, hakuna kubahatisha. Chunguza katika falsafa yako na mtazamo wako na utafiti wako, watu wameoana wakiwa maskini wafukara, Mungu akawapatia mali, akawapatia majumba, akawapatia ardhi. Na kuna watu walikuwa wao ni matajiri, lakini kwa zina iliyoenda kudumu katika maisha, Mungu akawafukarisha, nyumba wakawa hawana, wala wakawa wao hawana chochote katika maisha yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaika ndoa ndiyo njia ya kukutana mwanamke na mwanamume kimwili, hakuna njia nyingine. Oweni ma taba lakum, oweni zile zinazopenda nafsi zenu. Kila mtu hupenda anavyotaka yeye. Kuna anayependa weupe, kuna anayependa wanawake weusi, kuna mwingine hupenda wanawake wanene, kuna mwingine hupenda wanawake wembamba, si ndio? Wewe unataka mwanamke unampenda kufa, mimi hata kimuona sitaki. Ma taba lakum, zilizopendezeshwa na nafsi zenu. Usilazimishe mwanamume kuwa mwanamke unataka nini, la, usilazimishe. Bwana lazima muoe bwana, ni familia yako. Sasa mwenyewe hataki, mwenyewe bado hajampenda, wewe lazima muozeshe. Au mwanamke akalazimishwa kuolewa fulani, mwenyewe amefanya hajampenda, baba ameniamrisha, ameniambia usipoolewa mwanangu, usipoolewa mwanangu, na hapa nyumbani pia usikanyage. Wewe muone ndani yetu eh? Kula hakuna cha kwenda kula ndani ya nyumba, ufukara umetumaliza. Mekula bwana tajiri na pesa zake, jamaa milionia amekuja mtu tajiri atakuoa hapa, wewe kisi sitaki. Sasa mwenyewe hataki, lazamisha sio hataki mwenyewe, kwa sababu ndoa anataka kuishi na ule mume ni maisha ya atakuwa hapo kwa baba hapo mama. Sasa ikiwa ameolewa mwanamke mwanamume kwamba hampendi, wewe kwa tamaa ya pesa ukampatia, ukamtoa binti yako ukamuuza. Siku hizi wasichana wauzwa, hawaozeshwi, wali wauzwa. Famikana pakapo wasichana fanya wasichana ni bidhaa iko ndani ya nyumba, kama gari, kama chochote kinatakiwa pesa. Ikitokea mtu ako nazo anapewa, hata kujulikana ana dini hana dini, yosali hasali, hata kujulikana. Bora pesa fanye, bora tumbo lifure na nyumba hii ijengwe. La, la. Msingi wa kwanza au jambo ambalo kwamba lafanya ndoa isidumu ni mume kumuoa mwanamke asomridhia na mwanamke kuolewa na mume ambao kwamba hamridhii. Kuozeshana kilazima lazima, kwa sababu lazima mke aridhie yule mume anayemuoa na mume aridhie yule mwanamke anaye. Lakini Abdallah bana, yule mwanamke bana tajiri bana, utakosa mali bana, lakini simpendi bana mimi, sikuridhika na sura zake, sikuridhika na umbile lake, sikuridhika na rangi yake, sio ile type mimi naitaka, lakini pesa. Jamaa kaozeshwa kilazima lazima, kishingo upande, kishingo nini?
Bwana nimekubali kumuoa kishingo upande, lakini ndani ya moyo wake hakuna hapo ndani ya moyo wake. Moyo wake uko fulani, amempenda fulani, atamuoa fulani. Sasa ndoa sampuli hivi, chanzo chake kinapoanza sampuli hii, ndoa hiyo haidumu. Au mwanamke kuozeshwa kilazima lazima, ndoa haidumu. Ma taba lakum, oeni mnazopenda, si kuoa bwana. Wewe kuishi na mwanamke ndani ya nyumba, utakuwa naye kila wakati, kila ukimwangalia yule mwanamke moyo wako utulia, moyo wako uridhika. Na express kweli ndani ya nyumba mimi. Ushibe, ukinai, usione nje. Lakini kwa mwanamke, sikuoa bwana. Mwanamke hakufanana soko mwanamke, sauti bezi. Ngono kama mwanamume, sura zake kama zigonjwa kuniridhia, tafanya nini lakini? Sasa mwanamume sampuli hii ambaye kwamba alimuoa mwanamke hakumridhia, ndio maana katika sababu ndogo na kutoa talaka. Lakini sikufanya lolote mimi, mara ameniacha. Sababu zile kwamba kwanza kutoka kitambo kwa hana nia na wewe, hana nia. Ule mwanamume alikuwa anajenga sababu au nini akuache, au mwanamke naye akasema hataki tena kuendelea na nyumba, akonesha vitu, akonesha yaani akutilia dhiki katika maisha yako, akuonesha makruhu. Bora kupika, pika mwenyewe, bora kufua, fua mwenyewe. Kwa nini yako hapa? Kumbe huyu mwanamke kitambo ayaandika na huyu mume, ameolewa tu yeye, lakini hakupenda ndani ya moyo wake, azika sababu yule mume akaa nje, nimeoa au sikuoa? Maashara almuslimin, lazima tuangalie sababu ya mwanzo kwa ndoa hazidumu. Kabla kuingia ndani ya ndoa, moja sababu ya ndoa kutodumu ni kuozeshana, kutoridhiana kwa nguvu za baba na nguvu za mama, kulazimishana. Hiyo ni moja ambayo kwamba yafanya ndoa nini zisidumu katika maisha yetu. Sababu ya pili ya ndoa kutodumu ni kutoijua ndoa kabla hatujaingia ndani ya ndoa. Mfano, huwezi kupeleka gari kabla kulisomea ile gari. Kwanza lazima uingie klasi, ujue zile saini za kustopu, za kwenda mbio, usome huku utaingia left, huku utaingia right, huku utaingia hivi, usome ndio baadaye uingie ndani ya nini, ndani ya gari. Leo barobaro au wasichana waingizwa ndani ya ndoa na hawajui ndoa. Mume hajui haki za mke na mke hajui haki zake juu ya mume. Ni watu wataka kufurahisha tu familia, kuonekana kwa wao pia wamefanya harusi, wameonekana, wamejulikana, kina fulani walifanya harusi, lakini mume na mke hawajui ni nini ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni maisha marefu, ndoa ni maisha mazuri, na ndoa ni maisha ya hatari tunapokutojua ndoa. Wakati wewe hukusomea driving, hujui kwenye barabara unataka uwe side ya left au side ya right, Kifo. Kwa sababu wewe umeingia kwenye barabara na gari na hujui unataka ukae upande gani katika ile gari yako. Hali kadhalika leo mtu na wanawake waolewa, lakini mke hajui haki zake juu ya mume na mume hajui haki zake juu ya mke. Hawajui watu. Watu wana kisha watana. Ni kama drama, sio? Bibi harusi imepambwa kama kibonzo. Metia maana ukimwangalia yule bibi harusi sivyo zile sura zake. Salala. Yeye dadangu siye. Mbona mwenyewe pua imetoka pua ya upanga yeye. Na mwanamume naye akavishwa tafsiri ni sultani wa Oman na mapanga na majambia, katukula ma TikTok ma video. Baada ya nikaha, baada ya kuoana, baada ya wiki watu washatana. Gharama nyingi, pesa nyingi, siku nyingi za harusi, mwisho harusi za tana. Ni msiba huo, si msiba mdogo, ni msiba mkubwa sana. Imekuwa hata leo barobaro huja kuoa kwa sababu huona kuna kuatana, tutaweza kuatana dakika mbili tatu, na kila kiangalia aloa amewata, aloa amewata, aloa amewata. Sasa mpaka hutishika, yaani mtu milioni 1 niko 200,000 kisha niwate, afadhali nikidiri. Na mwanamke naye pia huja, kama kuolewa na kuoa afadhali siolewe. Zinasababisha hata wanaume hawataki kuoa na wanawake hawataki nini? Kuolewa. Kwa sababu gani? Kutoijua ndoa, kutoifahamu ndoa, kutoisoma ndoa. Katika nchi ya Indonesia ilipungua idadi ya talaka katika nchi hiyo baada ya kupanga mikakati ya kwamba yote anayetaka kuoa lazima awe na certificate ya kusomea masuala ya ndoa. Wakafungua hiyo class, na lazima una nini? Certificate. Bila certificate ya kujua masuala ya ndoa, wewe hupewi mke, na wewe mke pia hupewi mume. Wakaanzisha hiyo kwa muda wa mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, talaka zimepungua, ndoa zimedumu. Sisi kwetu hakuna masomo. Nafahamu katika zama za nyuma hata wazee wako hapa, ikiwa mwanamke hajaolewa mwezi mzima afundishwa, sio namna kumpokea nani yule mume, na mume pia akalishwa kufundishwa namna kumweka nani mke. Lakini hakuna leo. Watu wameshana tu kama sarakasi tu, kama drama tu. Mmoja anaambia katika hoteli ilifanywa harusi, hiyo hoteli kubwa sana, kulifanywa harusi kwa mwaka harusi 70. Yule mwenye hoteli akapiga simu kutaka kuzuilia zile harusi zilizofanywa pale baada ya mwaka, harusi zote zimeatana, imebaki harusi 5, na hizo 5 zilizokuwa 5 ziko kwenye kuregearegea. Subhanallah, ndoa lazima isomwe, ndoa lazima tujue ndoa ni kitu gani. Si mujaradi wa ndoa kusema kabiltu nikaha tazwijaha bima muttafaqun alayhi, si mujaradi ndoa, la, kuna maisha ndani ya ndoa atakayoyatekeleze. Mwanamke ulimuoa wewe, Mfanyikazi wako, ni mke wako, mpaka ujue huyu kwamba ni mke wangu, si mfanyikazi wangu, si mtumwa, si mfungwa. Ukawewe watoa amri tu, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Hujui kutabasamu. La, mwanamke au mke ambaye kwamba uko naye ndani ya maisha ni msaidizi wako katika maisha yako. Ni nani? Ni msaidizi wako, si mfanyikazi wako, si mtumwa wako, si mfungwa. Lazima wewe kama mume umjali kama nani? Mke wako. Umheshimu kama nani? Mke wako. Umpende kama nani? Mke wako. Mara nyingi utakuta wanaume wengi waliooa ndani ya nyumba wamekuwa ni askari, wamekuwa ni makoblo. Hata ile mtoto wake akilitaka, kuja hapa, mimi nataka ile shughuli. Yaani hakuna nakupenda mke wangu, njoo mbusu. Askari wewe. La, mwanamke ni msaidizi wako, ni kipenzi wako. Lazima wewe baada ya kuoa kama mwanamume ubadilishe system ya maisha yako. Ujue kwamba mimi nimeenda kazini, lakini nyumbani nina mke yuanisubiri. Mimi niko nje, lakini nyumbani kuna mke anisubiri. Uache maskani, uache mabaraza, uache kujifunga msikitini siku nyingi kwa muda mwingi. Una mke sasa. Leo watu wengi wanawake, lakini kama kwamba hawajaoa, wako nje ya mtaa. Mke amjengea mume anayempumbaza katika maisha yake, anayemshika kidevu, anayembusu, anayemlisha keki. Hakuna huko kwa saka. Wewe mume gani? Ni mume au ni kidume? Lazima uende nyumbani mapema. Lazima ukiingia nyumbani umsalimie mke wako. Kuna watu hawajui kuwasalimia wake zao. Mama Muhammad, assalamu alaikum, hawajui maisha yao. Yeye mkale, mbona kumpigia salamu huyu mali Saidi? Kwani si mume wake? Wewe umepigia salamu? Hakuna maneno mazuri. Ndio kama hizi ndizo sababu za kufanya ndoa zisidumu. Mume kutobeba jukumu lake kama mume. Ule ni mke yuko nyumbani kutoka asubuhi, wewe umeenda kazini kuanzia asubuhi, basi jioni baada ya isha rudi zako nyumbani. Wewe uko maskani uko saa 6 za usiku ndio uingie nyumbani. La, tubadilike. Kawaida kuna kubadilika. Kama yeye alibadilika alipokuwa ni mke, anabadilika kwa nani? Na anabadilika kwa mume. Umsalimie mke wako, umsifu mke wako. Moyo kufanya mahaba ya dume na mke na mume ni kusifiana. Oh, mashallah, mke wangu mzuri leo, wapendeza, mashallah. Hiyo nguo imekutengeza hiyo nguo, mashallah. Ukiwa furaha furaha kweli kweli. Hujui kumsifu mke wako, hujui maanake mwanamke apenda kusifiwa, mwanamke apenda kusifiwa. Msifu mke wako.
Sifu chakula chake, msifu yeye, msifu chakula chake. Oh, mashallah, hiyo mtuzi wa leo mtuzi mzuri sana. Kwa kujifunza wapi? Mpaka mwanamke ukasirika. Salala. Mume wewe bwana, hujui kupika chakula, hukuvalia, lakini hata mara moja wewe mashallah, mashallah, hakuna mashallah. Ule kama mwanamke atasikia kitu ndani ya moyo wake, huyu mume hanipendi, au haya mambo anamfanyia hayapendezi. Mwanamke apenda kusifiwa. Ndio leo mmoja alimuuliza mke wake, mke wangu vipi, mimi ndani angalie kuna maji swala zangu? Nafikiri ni wala kweli. Haya maneno tunayotoa sisi. Kuna kitu kinaitwa maumbile au tabia ya mwanadamu. Mwanamke kujipamba ni tabia yake. Ni nini? Tabia yake. Ni maumbile yake. Ni maumbile yake pia mwanamke. Lazima mwanamke ajipambe, asipojipamba pendeza? Hawezi kupendeza. Apambiwa nani? Apambiwa yeye mwanamume. Kwa hivyo msifu yule mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsifu na Aisha radhiallahu anha. Sifu mke wako, mnunulie zawadi mke wako. Tahadu tahabu, tahabu pia ni zawadi. Utafanyaje? Utapendana. Kuna kitu kinaitwa tajdidul mahaba, kufanya upya mapenzi. La kusikitisha, kuna makosa mawili makubwa ndani ya ndoa, kwa mume na kwa mke. Yule mume kabla hajamuoa yule mwanamke alikuwa akikaa handsome boy. Handsome si lazima uwe suruali uteremshe kwenye mazako, wala uvae kifulana kimepanda juu utafikiri kingo cha baniani kitovu kiko wazi. Handsome ni kuvaa kiusafi, kiuzuri, kinidhamu. Umevaa suruali yako, umevaa vizuri, umevaa shati vizuri, umekata nywele zako vizuri, umejitia mafuta vizuri. Sasa kama hujaoa uko smart, lakini baada ya kuoa, subhanallah, umekaa mtu mbaya sana. Hujui kutinga vizuri, hujui kujitia manukato, huna maneno mazuri. Leo mwanamke kama hujamuoa, mashallah, umeitinga vizuri, mwana sister, vipi hali yako bwana, unaendeleaje bwana, wewe ndio unafanya kazi hapa, mashallah, upendeza sister. Kwa hiyo umeolewa wewe? Wamsifu na umekaa vizuri, na kila ukitaka kwenda ofisini wavaa nguo nyingine. Nitakwambia bwana, hiyo nitakuoa pale. Wakodisha mpaka gari na gari hujanunua. Siku ile mwanamke umemuoa, subhanallah, nguo ni zile zile za kazini, suruali nyeusi, shati nyeusi. La, mwanamke huathirika na mwanamume kwa kumuona. Lazima wewe kama mwanamume ujiweke kiume, wewe ni mume wa mtu, si kwamba wewe ukienda ukipaka yaani kuvaa vizuri mpaka uende harusini, mpaka uende kwenye sherehe ndio kwa nini? La, tinga vizuri mke wako muone. Ni bosi wako huyu. Umemtingia mwanamke mpaka ile mke akiingia nyumbani anaangalia, huyu mume wangu au ni bosi wa kampuni fulani? Kwa hivyo lazima Huwezi kutengeza ndevu zako, huwezi kutengeza nywele zako, masharubu mpaka amefunika mdomo. Utakuta mtu masharubu amefunika mdomo aswa jamaa. Salala. Ndevu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka ndevu zake, akizitana ndevu, akizitaka ndevu, tafikiri sukari. Tana ndevu kwa uzuri, tia mafuta, punguza masharubu, tengeza nywele, piga mswaki, ili yule mwanamke asiathirike na mwanamume mwingine nje. Maana yule mwanamke yamfanya wewe usipomvalia vizuri, yule mwanamke ataathirika na mume mwingine wa nje. Kwa hivyo kama mume, hasa ukiwa umeoa, basi taka ukae vizuri zaidi, si kabla ya kuoa tu kudanganya wanawake, mara shati leupe, mara shati leusi. Ukioa fanya mambo ambayo yule mwanamke ajisi mimi na mume, ajifakhiri, ajikue, apendezwe na mume kama wewe. Hali kadhalika upande wa mwanamke pia. Leo wanawake wengi baada ya kuolewa huketa fikiri mama amezaa watoto 10. Hiyo mama amezaa watoto 10, unavipi mwaka ile? Uvaa vipi? Ajua kujirembesha? Lazima mwanamke ujipambe kwa mume wako. Mwanamke atakajipambe kwa nani? Si kwa kujipamba kwa wanawake wengine. Jipambie, mpambie mume wako, mtengenezee mume wako. Mimi sijui zamani na sasa tofauti. Zamani ilikuwa saa 10 hivi au saa 12 magharibi ukipita majumbani utasikia majumba kwa harufu za nini? Za udi, sio? Leo subhanallah, tatamani kwa nyumba za nini? Ya udi. Nyumba imepikwa samaki, harufu ya samaki hiyo ndio ya na hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba inapikwa lazima kutakuwa na harufu fulani inaenea katika nini? Ile nyumba lazima ile harufu ipotezwe, hizo harufu nyingine nzuri. Chumba cha mume chafungwa, chafukizwa, chafagiliwa. Lakini wanawake wa zama hizi si wote, lakini nusu yake wamekuwa wao baada ya kuolewa hajiweki kama mke aliolewa, hajui kujitengeza yeye, hajui kutengeza nyumba. Mpaka yule bwana yeye ndani ya moyo wake kumtukia yule mwanamke, kupenda wengine nje. Mke wangu hawezi kujipamba, mke wangu hajui kutengeza nyumba, mke wangu hajui kutengeza kitanda, mke wangu hajui kupika. Mume akitaka kodini mpaka aende hotelini. Yaani hajui kama mtu wa kawaida tu, hajui kama kwamba yeye ni mke. Lazima kama mwanamke anapoolewa azidi kujitengeneza, lakini kwa nani? Kwa mumewe, si kwa watu wengi, kwa watu nje. Awe msafi, awe mstaarabu. Mara nyingi mtu hupenda kizuri, hupenda kibaya. Hupenda nini? Kizuri. Sasa katika haya makosa mawili haya yanaendelea baina ya mwanamume na mwanamke, watu huchokana mapema, talaka huzuka, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maashara almuslimin, lazima ndoa zidumishwe.
Lazima ndoa ziendelee. Kwa njia gani? Kwa njia hii anatufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke aishi kama mke, mume aishi kama nani? Kama mume. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Lazima tukuze mapenzi katika ndoa. Utakuza vipi mapenzi ndani ya ndoa? Utakuza kwa njia hii, mume kujiweka kama mume na mke kujiweka kama mume na mke kujiweka kama mke. Wewe leo umeingia nyumbani, umeenda kazini, ukiingia pazia imebadilishwa rangi ya yellow, barshiti yellow, taa zimewekwa pale, mishumaa, huku umewekewa podini, umewekewa chakula. Kwa hiyo mume, nyumba kama hiyo ukiingia baada ya kutoka kazini, utatoka tena? Utatoka? Utoki tena. Mimi nitakwenda Palace, mimi nitakwenda Kitao, lakini Kitao iko wapi? Iko hapa nyumbani. Lakini umeingia nyumba shehe, utafikiri nyumba kwa kwamba hakuna mtu ndani yake, godoro, barshiti, nyumba ndara. Yule bwana akiingia tukishaoga vaa nguo anataka wapi? Anataka Palace kupumzika. Haendi Palace bwana, aenda kule kuna msichana mfanyikazi mtanashati, anaenda kumwangalia. Ataketi pale ale juice masaa matatu, masaa mangapi? Atakuja yule sister, mheshimiwa, amjomba au bosi asemaje? Kuna milkshake, kuna peshe, kuna orange. Tena amejitengeza, atoa harufu nzuri. Ni haramu nasema ni halali, ni haramu ile, lakini yule bwana amemwacha mkewe nyumbani, mara kwenye wapi? Pale pale katika hoteli. Asikia vizuri yule mwanamke akimbembeleza kulete chipsi au kuku au kulete nini. Subhanallah, kwa sababu amekimbia nyumbani. Lakini leo yule mume ameingia ndani ya nyumba na akakuta nyumba mzuri, mwanamke amevaa vizuri, yule mke uko mlangoni pale amepokea bwanake, bwanangu, kuna vinywaji nakutengenezea leo, kuna avocado, kuna peshe, kuna milkshake, kuna podini, kuna kastadi. Utaanza jibi tu au utaanza na nini? Na yule mwanamke ameoga ile harufu ya jikoni na ile uchafu, ameoga, amevaa vizuri, ametia manukato, ametengeza nywele zake, ametengeza uso wake. Leo ukiingia tu huyu ni mke wangu au unafanana naye? Wa wa wa. Angalia chuma hichi alichokivaa. Alafu ngoja kwanza, ngoja nitakuuliza wewe ni mke wangu au maana ni mke wangu, kwani si mke wangu? Ah, sawa. Ngoja kwanza nioge. Ndoa lazima zifanywe hivi. Lazima mke kama mke ampambie mumewe. Mwanamke kumpambia mwingine asiokuwa mumewe ni haramu. Ni nini? Ni haramu. Anapotoka mwanamke ndani ya nyumbani kwake na huku amejipamba na huku amejitia mafuta mazuri, kila anayesikia harufu yake na mwanamke amezini naye. Ikiwa ni mtu wa tukutuku, ikiwa ni mtu wa bodaboda, wote wazini nao. Mwenye kupambiwa haki ni nani? Ni mume.
Mke ana mume, litaskunu ilaiha, upate kutulia ndani ya nyumba. Kwa nini leo watu wana wakuisha majumba? Mume ana nyumba mzuri, ana mke mzuri, lakini hakai ndani ya nini? Ndani ya nyumba. La, kwa sababu hatujui ndoa. Ndoa ni kusubiriana, ndoa ni kubebana. Lazima mwanamke iko siku atafanya jambo litamuudhi mume, au mwanamume atafanya jambo litamuudhi nani? Mke. Basi kuvumiliana na kubebana. Si mke wa peponi wala si mume wapi wa peponi. Siku moja kama sikosea, hii ni sahaba ni Abdullah bin Zubair au yote, alimwandika Muawiya barua akamwambia, e Muawiya, shamba lako limeingia kwangu na mfanyikazi wako ameingia wapi? Kwangu. Kwa hivyo wewe wazingia jambo na utalipata. Maana yake wazingia nini? Wazingia vita. Muawiya akamjibu majibu mazuri sana, akamwambia, ndugu yangu, lau ngalikuwa mimi namiliki hii mji wote wa Hijazi na Sham, ngalikupa, lakini si miliki yote. Lakini kuanzia leo lile shamba langu kwamba limekaribia na wewe, nimekupa ni lako, na yule mfanyikazi wako ni nani? Ni wako. Huyu ameanzisha vita, huyu ameanzisha nini? Vita. Hii ndio Uislamu. Mtu akikuilia kwa vita, wewe kuilia kwa nini? Upole. Kisha katika kitabu limeandikwa chini kwamba hakuna aliyokamilika katika sisi. Ikiwa mtu atatenga mwanamke ambaye kwamba yeye amekamilika, ataishi baki siku zote. Mwanamke ni mwanamke wa duniani, si mwanamke wa peponi. Atafurana, atakasirika, atavunja kisahani, atavumilia. Si malaika peponi. Kwa hivyo kusubiri kwa mwanamume na kusubiri kwa nani? Kwa mwanamke. Fasabrun jamilun, asemaje? Sabrun, kusubiri jambo nini? Wallahu musta'an ala ma tasifun. Leo imekuwa hakuna kusubiri, mwanamume hawezi kusubiri, wala mwanamke hawezi kusubiri, wala familia ya mume hajui kusubiri, wala familia ya mke pia hawajui kusubiri. Subra lazima kwa kila jambo, usubiri. Lazima kutatokea mgongano, kutatokea mkwaruzano baina ya mume na nani? Na mke, lakini ipatikane sulhu, fa aslihu baina akhawaykum, sulhu. Leo nakusikitisha, mwanamume amekumshana mwanamke, akija nyumbani huku watu wake nini, achana naye bwana, wanawake wako wengi sana. Na yule mwanamke naye akaenda nyumbani, nini, wanaume wako wengi sana, achana naye. Ndio itadumu kwa ajili hiyo? Haiwezi kudumu. Islah, Mwenyezi Mungu apenda sulhu katika kila jambo, kusuluhisha. Wewe mwanamume, umetokea matatizo baina ya wewe na mke wako, basi wewe nenda kwa wazee, utake ushauri, utake njia gani utamaliza. Usifanye maamuzi ya haraka. Ajila, haraka itakuwa nani? Ataani wala ajilata. Tuliza bongo, tuliza akili, tuliza fikra. Utataka mkono sitafika nini na mguu. Toka nyumbani, ingia msikitini, swali raka mbili, muombe Mwenyezi Mungu. Lakini yeye papa talaka, talaka.
Kisha naye mwanamke kurudi nyumbani, rudi hata kiteremka Jibrili surudi. Sasa wewe mume umekuwa huku hufa, wampenda lakini huna naye, unaye yule mwanamke? Wewe mwanamke unaye? Unaye? Huna, hukufanya hulia. Jamani, mimi sirudi, sirudi. Kwa sababu gani? Hasira. Kuna msemo asema hasira ni nini? Hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Kwa hivyo baina ya mume na mke lazima wabebane, lazima wasubiri, lazima ipatikane suluhu baina yao. Wewe mwanamume usimtukane mke wako au kumtolea sauti mbele za watu wote. Na wewe mwanamke ukiwa imetokea yako pia usimtukane mumeo mbele za watu. Moja katika kiswa imesokosea ima ni Imam Abu Hanifa au ni mtu gani? Mmoja amwambia bwana, amwambia mimi kwa muda wa miaka 20 nimeishi hapa, sijawahi kuona mmegombana baina ya mume na mke. Ambapo kugombana, lakini tutagombana vipi? Ndani ya chumba, mimi na mke wangu, anipa na mimi nampa, tumalizana pale. Hakuna mtoto anajua, hakuna majirani afanye wajua. Kwa muda wa miaka 20 watu wa Ulaya siyaona wanaume na mke kama peponi ni hawa. Hapana, si kugombana bwana, lakini kugombana kwetu huingia ndani ya chumba, tukupeana vimoto ndani ya mke wangu, tena kwa siri. Kanikunja uso, nikakunja uso, tukarurana maneno kwa siri, lakini kisha baada ya hapo safari inaendelea kama kawaida. Lakini leo njoo katika ndoa zetu, mume anapomtukana yule mke utafikiri si mke wake. Mtaa mzima wapata habari, wachafua mke wao, kisha baadaye wajuti baadaye. Naye mwanamke naye akiamua kumchafua mume, uchafua mbele za watu, na siku hizi mpaka kwenye masimu, mpaka kwenye media. Inna lillahi. Sasa leo umemtukana mumeo au mke wako katika media, utafika vipi ile media? Ahibati fillah, ndoa ni kitu cha pendo na Mwenyezi Mungu, na ndoa ni kitu cha kuchukiwa na shetani. Shetani haridhiki na ndoa. Haridhiki na nini? Shetani afurahika na zinaa. Kwa hivyo wewe kama mwanamume au mwanamke uliooa au uliolewa, kwa hisani yako tuliza bongo, kuwa taratibu, usipanic ovyo ovyo. Naam, kuna mambo ya kupanic, lakini sio ovyo ovyo. Kukitokea matatizo, suluhisheni katika ndoa. La kusikitisha katika zama hizi, wazee hawa wameoana miaka 60, miaka 70, miaka 80, matatizo wanao, lakini wamesitiriana, wamenini, wamebebana, tumezaana, tuendelea kunini. Lakini leo barabara wetu sherehe hawawezi kuvumilia katika ndoa, hawezi kuvumilia. Wao wajua kuragua tu, hataki, achana na yeye, hakujali mwambie akuache basi. Ahibati fillah, ndoa ni kitu muhimu, tukidumishe katika nini? Jamii. Hawa generation hawajaoa wako hapa, lakini utarajia kufanyaje? Wataoa inshallah, inshallah. Lakini muwe na fahamu na mtanabai kwamba siku mkioa basi uishi kama mume, usubiri kama mume, umpende Basi wadumishe ndoa zao. Hii ni mwezi waingia mwezi wa 8 August, ndoa mashallah zitakuwa ziko nyingi, lakini talaka nazo zitakuwa nyingi zaidi ya ndoa. Mtu shangaa kudai talaka ziko nyingi zaidi ya nini? Ya ndoa. Ili swali litakalofikiria zaidi, ndoa ni chache, talaka nini? Nyingi. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atupe mahaba, Mwenyezi Mungu atupe nini? Tupendane, adumishe katika hizi ndoa zetu. Wale ambao kwamba hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wale ambao kwamba hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Maana leo wanaume wanataka mwanamke na dini, mwanamke mwema. Jiulize wewe mwanamume una dini? La kusikitisha hilo. Leo kila atakayekuoa anataka mwanamke ambaye kwamba ana dini, amejistiri, amejihifadhi, si ndio? Na wewe mwanamke, wewe mwanamume ana dini? Ndio mmoja alimwia shehe akamwambia, bwana, mimi nataka nipate mwanamke kama Fatma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika ulimwengu hakuna mwanamke bora kama binti ya Mtume Fatma radhiallahu anha, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisai fil janna. Yule shehe akamjibu akamwambia, hilo jambo ni rahisi. Kama unataka mwanamke kama Fatma, wewe kwa kama Sayyidina Ali. Lakini wewe mwenyewe kama unaona utakuwa gani utapata na maisha yako. Akhir, katika wasia wa mwisho nitakutoa katika mazungumzo yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yeyote anayekuja, man atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yule mwanamume anayekuja ana dini, ana tabia nzuri, Mtume atuambia fazawijuhu, muozesheni. Msipofanya hilo la kumuozesha mwanamume mwenye dini, taku fitnatun wa fasadun arid, itakuwa ni fitna na ni ufisadi utaenea katika maisha. Uangalie mume amekuja kutaka ana dini, tabia yake nzuri, ana uaminifu, si kuozeshwa tu. Kama hali tulizozungumza mwanzo, kwa siku hizi hakuangalii tena nini dini. Dini haiangalii siku hizi, angalia nini? Pesa. Unajua kwamba mali is talking, si pesa kwa nini kuzungumza? La, tuangalie dini. Wewe baba au wewe baba wa mume, mzengelee mwanao au mzengelee mke mwanao ana nini? Dini, aswali, mwaminifu, mkweli, amejihifadhi, amejistiri. Na wewe mke pia ndani ya nyumba, baba wa mke, baba msichana amzengelee mwanaye mume mwenye nini? Dini. Hakuna zaidi ya dini, hakuna zaidi ya nini? Dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Tunkahu almar'a bi arba. Mwanamke huolewa kwa mambo mangapi? Manne. Mwanamke huolewa kwa mambo manne: bijamaliha, kwa uzuri wake, si ndio? Mwanamke huolewa kwa nini? Kwa uzuri wake. Wa bimaliha, kwa mali, ana mali, hata ni moyo patilize bana. Wa binasabiha, na cheo chake. Wa bidiniha, na nini? Na dini yake. Fadhfar bidhati din tabati, tafuta mwanamke na nini? Dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapa aziongoze nyoyo zetu, aongoze mujtamaa wetu, awajalie shifa wagonjwa wetu. Mwenye haja Mwenyezi Mungu amtekelezee haja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua ya baraka, mvua ya rehema. Mwenyezi Mungu awarehemu maiti zetu. Kila mmoja hapa amefiliwa, hakuna ambao hajafiliwa, kila mmoja amefiliwa. Mwenyezi Mungu awarehemu maiti zetu, atie nuru ndani ya kaburi zao, ajalie makaburi yao ni rawdatun min riyadil janna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma habbib ilayna al-iman zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Allahumma ij'alna min al-muhtadin. Allahumma ij'alna min ibadika salihin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jasadi wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wal maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adhab wa nasiban min al-jannah warzuqna an-nadhra ila wajhika al-karim. Allahumma 'afina wa tufina wahfazna wal muslimin. Allahumma 'ajjil bi farajika 'alaina wa ala kaffati muslimin. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka 'ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Faghfir lana warhamna anta khairur rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wahfina bit taqwa wal istiqamah wa'idna mujibat nadama innaka sami'ud du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik